Karibuni tena katika kipindi chetu cha AnzaCare Product, AnzaCare Program ambayo tunakuletea platform itakayojadili mada mbalimbali za kiafya, ujasiriamali pamoja na vipaji kwa vijana. Na kwa kuanza tutaanza kutambulisha mada zetu ambazo tutazungumza kwa mfululizo maalum hadi pale mwisho kama hitimisho la kuelimisha jamii katika mambo ya afya zaidi. Na topic zetu zitakuwa kama 9 au 10 hivi. Tutakuwa na topic ya kwanza, tutaanza na afya, tutajadili habari ya afya ni nini, tuweze kuelewa na inaathirika vipi na magonjwa. Lakini pia topic ya pili itakuwa ni magonjwa ya kuambukiza. Tutajifunza na tutajua magonjwa ya kuambukiza yanaambukizwaje, chanzo chake ni nini, madhara ya magonjwa ya kuambukiza na yanaweza kuathiri vipi jamii. Lakini mada ya tatu itakuwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu kuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Maana kwa Kiingereza tunasema communicable diseases and non-communicable diseases. Lakini mada ya nne itakuwa magonjwa sugu. Sasa tutajadili kwa kina kabisa, ambapo magonjwa sugu ndo kiini kikubwa cha kuelimisha jamii. Tutataka kujua magonjwa sugu ni nini na yanaanza vipi, chanzo chake ni nini na jinsi gani ya kujikinga na hayo magonjwa. Lakini pia tutaanza kuona kwa mtu aliyeathirika na magonjwa sugu, tutajifunza pia, tutaweka mbinu za kumfanya mtu huyu aishi maisha mazuri yenye furaha wakiwa na huu ugonjwa. Lakini kitu kingine, mada ya tano itakuwa ni tutajifunza habari ya kupima afya au kuchunguza afya, umuhimu wake na jinsi gani inaendana na harakati za kujikinga na magonjwa sugu. Mada ya sita itakuwa ni matumizi sahihi ya dawa. Mada hii tumeiweka maksudi kwa sababu kati ya visababishi vikubwa vinavyoweza kupelekea mtu akapata magonjwa sugu ni pamoja na matumizi mabaya ya dawa. Mada ya saba itakuwa ni chakula. Tutajifunza habari ya chakula ni kama sehemu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Tukijifunza afya, lazima tuende na kwenye chakula. Chakula ndicho kinachoweza, ukikosea kula chakula kitakusababishia madhara makubwa. Kwa hiyo tutaona aina mbalimbali ya vyakula vilivyo sahihi na chakula bora ni nini. Lakini mada ya nane itakuwa ni mtindo mzuri wa maisha. Tutajifunza habari ya mtindo mzuri wa maisha, jinsi gani unaweza kuishi vizuri na usiweze kupata magonjwa sugu. Na mada ya tisa tutajifunza pia, tutaona uhusiano kati ya afya, vitu vitatu hivi: afya, ugonjwa na dawa. Hapa vitu vya msingi kabisa tutaona jinsi gani tunaweza kudhibiti magonjwa na jinsi gani dawa inafanya kazi kwenye mwili wa mtu mgonjwa na mzima. Mada ya 10 itakuwa nini maana ya dawa. Tutajifunza aina zote za dawa, ambapo tutachambua dawa za kienyeji na dawa za kisasa za kitaalamu, dawa mahusiano yake, na unawezaje kutumia dawa zote mbili, unawezaje kuzitofautisha. Na mpaka hapo sasa, tutakapofika hapo, basi tutakuwa tumeshajifunza mambo. Sasa ni kuombe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ufuatilie mafunzo haya, semina hizi, elimu hii ya afya katika channel yetu ya AnzaCare Products TZ. Subscribe ili uweze kupata taarifa zote kila wakati, kila mada itakayozungumzwa uweze kuipata, na pia ufuatilie ili ujifunze, tudumishe afya njema. Karibuni sana, tuendelee kufuatilia channel yetu ya AnzaCare Product Tanzania au AnzaCare Product TZ, imeandikwa kwa kifupi TZ ikiwa na maana ya Tanzania, ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vyetu, uweze kuelimika na kujenga afya yako na kurefusha maisha yako ya kupendeza. Asante sana,